Karibu tena msikilizaji wetu mpendwa katika Tunu za Kiswahili. Kama kawaida tunakukaribisha kwa moyo wote. Usisahau kusubscribe kwenye channel yetu, kubonyeza alama ya kengele, kulike na pia kucomment ili tuendelee kukuandalia simulizi hizi zinazogusa moyo. Usiku ulikuwa umetanda katika kijiji. Mvua ndogo ilionyesha mchana iliacha ardhi ikiwa na unyevunyevu na harufu ya udongo ilitanda hewani. Nyumba ndogo ya bibi wa Amani iliwaka kwa mwanga hafifu wa taa ya koroboi. Bibi alikuwa ameketi pembezoni, akifuma kikapu cha ukindu, huku macho yake yakiwa yamejaa mawazo mazito. Mara kwa mara alimtazama mjukuu wake Amani, aliyekuwa amekaa kimya sakafuni, macho yake yakiwa yamepotelea mbali kana kwamba anaona dunia ambayo haipo. Amani alikuwa bado na maumivu moyoni kutoka mateso aliyopitia shuleni na njiani. Kila mara alijikuta akijiuliza, kwa nini mimi? Kwa nini maisha yangu yamejaa machungu hivi? Lakini sauti ya ndani iliyotokana na upendo wa bibi yake ilimwambia asikate tamaa. Wakati bibi akijiandaa kumuita ale chakula cha usiku, ugali na mboga za majani zilizopikwa kwa chumvi ndogo tu, mlango ulianza kugongwa kwa nguvu. Amani aliruka kwa woga, moyo wake ukidunda kama ngoma ya vita. Bibi naye alishtuka, lakini akajikaza na kuamka taratibu. Alipofungua mlango, walijikuta wakikabiliwa na mzee mmoja wa kijiji akishikilia kiboko mkononi, na nyuma yake wakafuata wavulana wale waliokuwa wakimdhulumu Amani mara kwa mara. Mama huyu, yule mzee alianza kwa sauti kali, mjukuu wako amekuwa mwizi, ameonekana mara kwa mara akitoka mashambani na mizigo ya mahindi. Wazee wa kijiji wamekutana na leo tunahitaji maelezo. Maneno hayo yaliingia kwa Amani kama mishale ya moto. Alijaribu kujitetea, lakini kilio chake kilizama kwenye makelele ya kijiji. Bibi alisimama mbele yake, machozi yakimtoka, akijaribu kumtetea kwa sauti ya kutetemeka. Jamani, huyu ni mtoto mdogo tu, ana njaa, ana mateso. Hana kosa kubwa kama mnavyosema, sije mkamua moyo huu mchanga. Lakini vijana wale wakaanza kumvuta Amani nje kwa nguvu. Amani alipiga kelele, machozi yakitiririka usoni mwake. Alihisi dunia nzima imemgeuka. Vijiji vilianza kukusanyika, baadhi wakicheka kwa dhihaka, wengine wakiangalia kwa huzuni ya kimya. Katika purukushani hiyo, Amani alihisi kitu kipya moyoni mwake, nguvu ya upinzani. Hakuwa tayari tena kuwa mhanga wa kudhalilishwa. Kwa ghafla alijitoa mikononi mwao na kukimbia gizani, miguu yake ikigonga ardhi kwa kasi, machozi na mvua ndogo vikichanganyika usoni mwake. Bibi alipiga kelele nyuma yake, Amani mwanangu, usikimbie mbali, njoo kwangu. Lakini kijana huyo hakuweza kusikia. Alikuwa tayari ameingia ndani ya kichaka, giza likimeza taratibu. Watu wa kijiji walibaki wakitazamana, midomo yao ikinong'ona, wengine wakimwona kama mtoro, wengine wakijua ni mateso yaliyomfanya atoweke. Bibi alibaki amesimama mlangoni, machozi yakimtiririka, moyo wake ukiwa na maumivu makubwa kuliko yote aliyowahi kuhisi. Na usiku huo, kijana mdogo aitwaye Amani alianza safari mpya, safari ya kutangatanga, safari ya majaribu mapya yasiyojulikana, safari ya mapambano kati ya hofu na tumaini. Na hapo ndipo simulizi letu linaendelea. Kama unasikiliza simulizi hii kwa mara ya kwanza, na kusihi usisahau kusubscribe kwenye Tunu za Kiswahili, kulike na pia kucomment ili tuendelee kukuandalia sehemu zinazofuata za hadithi hii ya kusisimua, Njia ya Majonzi.